Hebu naomba mnisikilize. Niliwapa siku 3. Sitaki kuona kinyambolelo chochote. Sitaki kuona katuni yoyote, lakini mpaka sasa hivi mmeamua kujimilikisha, mmejipa na muda kukaa humu ndani, si ndio? Eh? Ninachotaka ni kimoja tu. Naombeni mnisikilize. Nawapa muda mchache. Kila mtu akachukue kitu chake, mtoke nje. Ila nikichukua maamuzi yangu, haki ya Mungu, natupa tupa vikoko vyenu vyote. Tumeelewana eh? Eh?
Kwa hiyo shemeji, umeamua mimi kunifukuza?
Eti shemeji yangu. Mimi sikujui wewe. Mimi sikujui, sikutambui. Alafu hata kama ningekuwa nakujua, siwezi kuishi nyumba moja na malaya kama wewe au wewe.
Sasa shemeji, mimi nitaongozea wapi?
Hivi nikuulize swali. Wazazi wako walivyokuzaa walikuambia kuwa unaenda kupata msaada sehemu fulani? Ama walikuzaa wakakusomesha upate elimu, utafute pesa, ukahangaike na maisha yako? Wewe usinipande kichwani. Naomba kila mtu akachukua vitu vyake aondoke hapo. Ila wewe hapo utabaki. Maana nimeongea na mwanamke wangu, kuna vitu nimezungumza yenyewe. Amesema kwa nikubakishe. Kwa hiyo utaenda katika chumba kidogo hivi, sawa?
Sawa.
Na utanigia pesa yangu vile vile. Wewe malaya na malaya mwenzio,